Huyu hali gani na hujambo msikilizaji wangu pamoja na mtazamaji wa MC Chelwa Media. Ni kuendelee kukushukuru na kukupa pongezi sana kwa kuendelea kufuatana pamoja nami katika visa mbalimbali, mikasa ya kimaisha ambayo ndugu zetu wanaendelea kuyapitia na kwetu yanakuwa mafunzo. Ndiyo, nikushukuru sana wewe ambaye haujaacha kuendelea kutufuatilia. Na wewe uliye mgeni, basi ni kuombe tu kabla hatujaendelea na mengi zaidi, nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe hapo chini, pia gusa alama ya kengele. Lakini usiache kulike pamoja na kushare linki ili watu wengine waendelee kujifunza zaidi kama wewe unavyojifunza. Kwa lugha rahisi naweza nikakwambia, mwambie mwenzio ama mwambie mwenzake mambo yameanza. Mimi ni MC Chelwa. Nikushukuru sana. Hivi karibuni tulikuwa na simulizi ya Jonathan, lakini leo hii tunapata neema ya kuanza simulizi yetu mpya kabisa. Tumejifunza mengi kwa simulizi iliyopita, na natumai na hata sasa utajifunza mengi kwa simulizi hii. Kwa hivyo usiende mbali, endelea kufuatana pamoja nami. Ninarejea baada ya sekunde chache. Mimi ni MC Chelwa. Tunaanza simulizi yetu nzuri kabisa inayomuhusu binti anaitwa Atuganile. Atuganile ni binti aliyezaliwa Kigoma. Asili yao ni watu wa Mbeya, lakini Kigoma walifanya kuhamia kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Atuganile anasema wakati anapata simulizi kuhusiana na yeye kuhamia Kigoma ni kwamba alizaliwa Kigoma, lakini wazazi asili yao ni mkoa wa Mbeya. Atuganile anasema kwenye familia yetu tulikuwa watoto 6 na mimi ndiye nilikuwa mtoto wa kwanza, na nilizaliwa na ulemavu wa ngozi. Ulemavu wa ngozi kwa maana nilikuwa nimezaliwa na albino. Atuganile anasema maisha ya kuishi nikiwa mlemavu wa ngozi yalikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu mafuta ya kupaka yalikuwa yanahitaji gharama kubwa, na wazazi wangu walikuwa wakifanya shughuli za kawaida za uvuvi. Atuganile anasema alipotimiza umri wa miaka 6 alianzishwa shule ya chekechea. Atuganile anaendelea kutusimulia kwamba shuleni aliendelea kukutana na unyanyapaa, lakini bado aliendelea kukutana na waliompenda. Anasema nilikuwa na marafiki wa kike kwa wa kiume, lakini nilikuwa napewa uangalizi sana na kila rafiki aliyekuwa anajaribu kusogea karibu na mimi, basi walinisihi sana wazazi wangu nisipende kufuatana nao mpaka nyumbani kwao. Hivyo tulikuwa ni marafiki wa shuleni tu, lakini nisipende kupokea kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote nisiyemjua. Hayo yalikuwa ni maonyo kutoka kwa baba yangu. Mama pia aliendelea kunisihi na kunionya kutokuwa mkorofi, lakini pia kutokuwa mtu wa kulipiza kisasi. Atuganile anasema alipofika darasa la 6 alikuwa ameshafika umri wa kuhama stage Kutoka utoto kwenda utu uzima. Maana yake alikuwa amefika hatua za kuvunja ungo. Atuganile anasema, nilipofika rika hilo, nyumbani kwetu kulikuwa na baba mmoja ambaye alikuwa ni jirani. Baba huyu alikuwa akipenda sana kunisalimia mkononi, na mimi sikujua kwa nini mtu huyu anapenda kunisalimia mikononi, na hakuwa mbali sana na nyumbani. Atuganile anasema aliendelea kuishi maisha ya ubinti, na maisha ya ubinti hayakuwa mepesi kiasi hicho, kwa sababu vijana wengi walikuwa wakitamani sana kutengeneza mahusiano na mimi, lakini wengi wao walikuwa wakihitaji tu waweze kunitumia kimwili, na swala hilo mimi binafsi nilikuwa nimeliweka mbali sana. Nililiweka mbali sana. Atuganile anasema miongoni mwa waliokuwa wakija kunitongoza, kijana mmoja nilitokea kumpenda sana na akaniahidi kunioa. Kiukweli nami nilikuwa natamani sana kuishi maisha ya kimahusiano, kwani nilikuwa nikipata story namna walio kwenye mahusiano wanavyopata raha na wanavyoenjoy, nami nikawa natamani sana. Siku moja nikiwa tumekwisha kumaliza shule na matokeo yalitoka nikiwa nimeferi, basi yule kijana niliyekuwa nikimpenda, kwa kweli tuliishi maisha fulani hivi ya kudekezana sana, na alikuwa akinidekeza kweli. Ukizingatia yalikuwa ni maisha ya kijini. Kwa hiyo hivyo maisha ya kimahusiano tulikuwa tukiishi vizuri. Hatimaye tulikuwa tumewekeana ahadi kwamba hakuna kugusana mpaka tuoane, kwa maana tunaweza tukagusana yakatokea kutokea, na maanisha kukutana kimwili. Lakini huyu mchumba wangu alikuwa akinisisitiza sana na alikuwa akiniomba sana kwamba nakuomba tafadhali, nakuomba tafadhali. Imekuwa ni lugha yake ya mara kwa mara. Kila anaponiletea zawadi alikuwa haachi kuniomba kwamba tukutane kimwili. Haikuwa hiana na mimi ikafika hatua nikawa nahitaji. Hivyo tuliendelea kukutana katika namna zote, kimwili mara kadhaa. Jambo la kushangaza, siku moja nikiwa tumekaa takribani mwaka mmoja, lakini nilikuja nikayaona mabadiliko kwenye mwili wangu. Mabadiliko haya yalinishtua, ikanilazimu kufanya mpango wa kumtafuta, na kwa sababu alikuwa hatoki mbali sana na nyumbani, hivyo haikuwa kazi kumkuta. Niendelee kukushukuru msikilizaji wangu na mtazamaji tunayeendelea kufuatana pamoja katika visa na vikasa na simulizi mbalimbali. Kwa leo muda wetu umetuishia sana. Paulina aliona mabadiliko kwenye mwili wake No, Atuganile aliona mabadiliko kwenye mwili wake. Je, ni mabadiliko gani? Na alikusudia kumwambia mchumba wake. Je, mchumba wake aliyapokeaje? Basi endelea kufuatana nami katika kipengele kinachofuata, bila kusahau kuendelea kusubscribe na kulike na kucomment. Tuma maoni yako, nitayasoma. Lakini kama una simulizi, namba ya simu iko hapo juu, basi chukua, utanitumia SMS kwa njia ya WhatsApp, lakini hata kwa meseji za kawaida nipigie simu. Basi nikutakie wakati mwema kwa sasa. Mimi ni MC Chelwa.
Na mti mzuri ukategemea kuvuna matunda, ila mti wenyewe umezaa miba na michongoma. Uliwekeza muda na mali, ukamwagilia ukitarajia, matarajio yamekuwa sio, sasa umebaki na maumivu. Japokuwa uliona miba, ulijipa muda ukapogolea.